Haya, hii ni kona kuelekea upande wa vijana. Ni kona hatarishi sana ikipigwa na mchezaji Eli ikielekea upande wa vijana. Kona imepigwa ile. Haya sasa. Wewe, ai, ilikuwa ni hatari sana ile. Ai. Haya sasa. Anarudisha kwa kipa. Haya, anaanza moja pale. Hawa ni wazee jamani, ni hatari sana wazee wetu hawa. Kweli naamini vijana wala chips hawa. Ai. Haya sasa, pasi hiyo imeenda. Wazee wanapanda. Hiyo imepigwa vizuri sana hiyo. Ehe. Mpira umetoka.
Golikipa wao nani?
Na ni wazee wale kule.
Ule. Ana huyu mtoto wa mama Mwakatumba. Mwakatumba mjukuu. Basi la wazee ni ile kule. Wewe wafunge huko vipi?
Wazee wanaanza moja. Haya sasa, anapiga pasi wako katika dimba lao dogo pale. Ehe. Haya, ameanza na kipa vizuri pale. Hao ni wazee wakichezea mpira nyumbani kwao, wakijiamini kabisa. Haya sasa. Ehe. Kijana sasa amechukua mpira vizuri sana, Yutang safi sana ile. Haya sasa anachambua pale. Haya, miguu imegongana. Pasi nzuri kabisa ile kama ya Fabrice Ngoma tunavyojua. Ehe. Kijana kaisha, kapewa mwili kaanguka. Huyo ni mzee huyo. Haya sasa ameanza mapema pale, amerusha nje. Huyo ni Eli. Haya sasa, aya. Refa amekataa ile, sio faulo. Ehe. Haya sasa huyo ni kijana shupavu. Kijana huyo. Ai, pasi nzuri lakini imeshikwa ile. Refa hajaiona ikapeta hii. Haya sasa twende. Haya sasa, ehe. Anatuliza vizuri. Ehe. Asante. Wazee nao wamo. Pasi nzuri. Pasi nzuri kabisa hiyo.
Mona, yes.
Wazee ni wazuri lakini sema miili ndo inawaponza, yani vitambi, hiyo ndo shida. Haya sasa huyo. Ehe. Pasi nzuri. Haya anapokea pale mtumishi. Haya sasa kijana huyo, kijana shupavu ana njumu mpya. Haya sasa finishing imekuwa zero. Haya sasa imekwenda pale ile inatolewa nje. Okay.
Mchungaji, mbona tuko unashangilia? Kwenda uwanjani.
Vijana wameanza moja moja pale. Haya sasa ni pasi nzuri lakini inaingizwa ndani ile imekataa pale, anarudisha kwa kipa vizuri kabisa. Ehe. Moja moja hiyo imepigwa pale, mzee ameianzisha vizuri pale. Sante. Sante. Msuli wa kibwa mzee ni hatari. Sante. Mpenzi mtazamaji, hii ni mechi ambayo ni nzuri sana, yani natamani sana ungekuwepo uwanjani, lakini tunaona pale mzee anapokwenda pale kufunga, anapewa msuli pale. Hatari. Kipa ameificha vizuri kabisa katika mikono yake. Hatari pale. Wazee walikuwa wanataka kufanya shughuli iwe nzito, kwenye kazi kuna kazi na kazi imepata mfanyakazi. Ilikuwa ni hatari sana hii. Wangesema nini vijana hawa? Hadi sasa possession kwa kuangalia haraka haraka ni 34 kwa 80. Wazee wana 80, vijana wana 20. Pale hatujui kuna nini kimetokea. Bila Shaka tunamwona mzee Urasa. Ehe. Akiwa amepiga pensi lake kubwa, akiwa amejipanga kama substitution ya pembeni ikiwa na jikoki kujiandaa kuingia. Hiyo ni hatari sana substitution hiyo. Wazee wamekamilika. Wazee wataki mchezo. Hakika vijana wanapoteana leo. Haya sasa tutegemee kitu kwa kijana pale. Tutegemee kitu kwa kijana pale. Anafanya nini pale? Anatulizia nje. Kwa upande wa wazee wana golikipa, kiukweli golikipa ni mzuri sana yule. Yule golikipa ana CV kubwa. Ana CV ya kudakia michuano ya FIFA. Haya sasa, Amani huyo. Amani anatoa pande, asielewi hili ni pasi ama ni nini. Sielewi ilikuwa ni pasi ama ilikuwa ni anafunga.
Amani hakuwa na msaidizi.
Mpira pale uko kwenye kona. Haya sasa. Haya sasa wazee wanajikoki. Hakika ni offside. Ile ni offside.
Hata
Hiyo ni offside. Haya sasa hii ni hatari. Aha. Yaani kwa umiliki wa mpira wazee wanaongoza kwa umiliki mkubwa wa mpira kiukweli hapa uwanjani. Sitaki kuamini ninachokiona, vijana wenzangu wananiangusha. Wazee wanamiliki mpira kiasi kikubwa namna hii. Hebu tuhesabu wazee wako wangapi?
Wafunge hao! Funga! Piga wazee hao!
Ehe, pasi nzuri ile lakini haikupita. Okay, hesabu zimekamilika, ni wote wako 11 kwa 11. Ai, hatari pale, kijana alikuwa anataka kufanya nini pale? Ha! Hadi sasa hivi shoot on target ni 2 kwa wazee, ikiwa vijana wana shoot on target 0. Lakini shoot on target ni 3 kwa wazee, ikiwa vijana wana shoot on target 2. Haya sasa inaonyesha jinsi gani wazee wameweza kushika hili dimba kwa asilimia kubwa, ikiwa vijana wanajitafuta bila kujipata. Bati wanacheza nusu uwanja, asilimia kubwa naona wazee wanamiliki mpira lakini wanamilikia kwao, na
Mzee Mgema kanichekesha.
vijana wanakabia kwao. Huo ndo uzuri. Haya, hii tuseme ni kona la wazee. Tuangalie kona, inaweza ikazaa kitu. Ehe, kuna nini pale? Kona imetari imeshaanza, ndugu mtazamaji. Kona imeshaanza pale, tugebele. Oh. Shoot on target hiyo imepiga kichuti. Ile imekuwa kichuti.
Jamani, mimi nitakaa golini.
Mzee katoa kipande ajabu hii. Huyu ni mzee Amani. Hii pasi gani? Sijaiona hii.
Leo kitambi kitaisha huko.
Haya, pasi nzuri sana ile. Ile ni pasi nzuri imepigwa, lakini mzee katuliza vibaya. Haya sasa pale tunamwona Amani mzee. Ehe. Haya sasa pale imetulizwa kifuani na mzee mmoja matata sana huyu. Haya sasa kijana anaichukua vizuri pale, vijana anaichukua. Haya mzee anaichukua vizuri kabisa, anairudisha kwa kipa. Anarudisha nyuma vizuri kabisa. Ehe.
Namna gani hivi? Namna gani wazee wanapoteza nafasi? Namna gani? Huyu kijana anataka kufanya nini hapa? Kwa mabeki huyo jamaa sio offside. Hii sio offside. Sio offside. Sio offside. Hiyo sio offside. Aseni goli, sio offside, katokea kati. Hii jamani sio offside, ni katokea kati. Hili ni goli zuri ambalo vijana wamekabia macho na hatimaye sio offside bwana ile. Kakabia
Kaivunja sio offside hii.
Namna gani pale? Watu wananiambia ni offside, lakini kwa mtazamo wangu sioni kama ni offside. Hebu tusikilize maamuzi ya refa anasemaje. Hebu tusikilize maamuzi ya refa anasemaje. Waweke kati au wafanyaje? Ai. Lakini mimi nilivyoona kijana akatokea kati yule mzee pale. Nini pale? Hiyo ni nini? Basi na macho yangu yana ukungu. Goli. Pale bwana ni goli bwana lile. Haya. Wazee 1, vijana 0. Wanapoteana huku. Ni offside ya pili hiyo. Vijana wananiaibisha. Kwanza leo nakuwa na miaka 35. Haya sasa pale ni 1-0, wazee wamepambana, wameshachora 1, vijana ni bila. Hayo ni matokeo ya leo katika uwanja wetu huu wa Mandela. Naam. Haya, mpira umetoka. Mpira unarushwa kuelekea katika lango la wazee. Mpira unarushwa. Haya, tayari mpira umekwanza pale. Mpira umeshaanza pale. Mpira umeshaanza pale. Naona ni pande kubwa imepigwa pale kwa kijana kuliko kule kona wase. Haya sasa yule anacheza kama Onana. Ni nini tena hichi? Haya sasa pasi imechukuliwa vizuri, wazee wanajikoki, wanapiga counter attack. Haya sasa pale ni mzee wetu huyo mwingine anachukua vizuri kabisa na kusanya kijiji chake, anakipeleka kona mzee wetu. Refa, ile ni nini ile? Ile ni faulo. Ile ni faulo inapigwa kuelekea lango la vijana. Vijana wamepoteana, vijana wananiaibisha, vijana wanadaka mtu baada ya kucheza mpira.
Kwani mchezeshaji
Haya sasa ile ni naona ni faulu inapigwa kuelekea lango la vijana. Haya sasa inapigwa pale. Ehe, wameanza vizuri. Wameanza moja moja. Nini pale? Ehe, kipa anasema nini? Refa anasema nini? Okay. Alikuwa hajaruhusu mpira ule. Naona ni substitution. Cha ajabu vijana wanafanya sabu. Ehe, mpira umeanza vizuri pale. Haya sasa mzee anachukua mpira pale vizuri. Mpira anachukua. Haya, vijana wana kasi, wanataka kurudisha goli. Haya sasa, lakini cha ajabu wanachezeana wenyewe kwa wenyewe. Haya sasa 1-2 pale, mpira umekwenda. Sawa. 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 Mtoto amejaribu. Kijana kajaribu. Sawa. Nini pale? Ha! Ameenda kutungua madafu. Ha! Yaani goli inabidi tulipandishe kwa juu kidogo. Haya sasa vijana wangu wao mnaniaibisha huku. Mnakula urojo nyi.
Haya sasa pale ni namna gani? Amejaribu lakini imekuwa nyepesi sana kwa yule kipa. Yule kipa anavyomjua mimi, huwezi kumpigia vichuti vya namna ile. Kwa yule kipa anavyomjua mimi, huwezi ukapiga kichuti cha namna ile. Haya sasa namna gani pale? Kijana Timo anachukua mpira. Amenyang'anywa kilaini. Namna gani kijana pale anazuia kisiende. Ehe. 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 Haya. Ehe. Vita moyo wa kucheza lakini hawafiki.
Ila wazee wanacheza jamani, wazee wanacheza.
Haya sasa ni mzee aliyekula chip, ni mzee aliyekuwa anakula shisha peke yake. Wamemwachia nafasi. Sema sasa ndio hivyo. Kafanya kitu cha ajabu. Haya sasa mzee huyo. Hey! Kijana cha ajabu nini tena? Sisimizi kaangusha tembo. Hai! Kijana mdogo. Sijui umeiona hiyo? Kijana mdogo kaangusha. Namna gani faulu ile inapigwa kuelekea katika lango la vijana. Tuangalie faulo hiyo. Tuangalie faulo hiyo. Hey! Woohoo! Woo! Chupu chupu, bado kidogo. Ehe. Bado. Bado mpira unaambaambaa katika lango la vijana. Ehe. Mzee huyu.
Naona kama hayuko kuna kitu kapewa.
Namna gani pale? Ile ni faulo kuelekea katika lango la wazee. Mnakanyaga nyaya, mnakanyaga nyaya. Aha. Ehe, hiyo imepita. Alijenga kibanda, hata kamera yangu ilimuona. Alijenga kibanda huyo. Haya sasa. Bado wazee wako vizuri. Yaani sijapata ona wazee wa hili kanisa. Ni hatari. Yaani hawachoki. Hadi sasa hivi sabu iliyofanyika kwa wazee ni moja, kwa vijana sabu ni moja. Ehe. Haya sasa wazee wanapandisha mashambulizi. Naona wanapandisha mashambulizi taratibu. Haya sasa, hiyo pasi nzuri kabisa pale, pasi nzuri kabisa. Namna gani vijana wanachukua mpira. Vijana hawaonyeshi kama wana hamu ya kurudisha ili goli, bado wametepeta, bado wanatafutana. Yani mawasiliano, ukijua sana mpira kuna kitu kinaitwa chemistry yao bado haijakaa vizuri. Haya sasa pale wameendelea. Haya vijana hao hao. Haya namna gani mzee pale anapanda vizuri. Ehe. Amepewa mpira vizuri, anapoteza mpira kiajabu. Haya Timo huyo, Timo huyo, Timo haya ametoa pande nzuri kabisa. Namna gani pale? Haya kipa anaificha kilaini. Upande wa pili pale tunamwona kijana akitolewa na machela Yani yuko hoi na huku mpira umesimama. Cha ajabu ni kijana yuko hoi. Sabu nyingine hiyo ya kijana, sabu ya pili ya kijana, wazee wakiwa wana sabu situation moja iliyoingia hadi sasa hivi ni dakika ya 34.
Bwana mchunga, hapana, nimecheka kweli, yani nimefurahi.
Pumzi imeshakata ama nini? Mguu tayari, si unajua mazoezi hamna, mguu umekata mawasiliano. Ni sabu ya pili kwa wazee, ikiwa imeingia ni sabu ya pili wazee wakiwa wamefanya haya. Sabu ni 2-2, wote wanalingana. Hey, nini tena hii? Alikuwa kidogo amenishangaza, anarudisha mpira sehemu ambayo sijui. Haya, pasi nzuri hiyo imekwenda, pasi nzuri kabisa hiyo, anatanguliza pale. Ehe, nini sasa? Kijana ananyang'anya, mzee ananyang'anywa mpira kilaini, mpira ni umetoka, unarushwa kuelekea upande wa vijana. Haya sasa ni nini pale? Huyu mzee ni mvivu kuruka bwana. Nini tena? Haya, moja moja imekwenda, vijana anachukua. Bado vijana anapoteza. Vijana anapoteza pale, mzee anachukua vizuri pale, mzee anafanya ni bado kidogo. Yaani ingetupia kati ilikuwa inafanywa goli vizuri. Vijana wana missing nyingi sana ambazo zinawakost. Namna gani? Yaani mpaka natamani nimwambie kipa tulia. Haya sasa, misi nyingine hiyo kidogo. Hadi sasa matokeo ni 1-0, ikiwa wazee wako mbele kwa moja, vijana wakiwa wanatafutana. Hii mama mama mama, hatari pale. Namna gani? Anafanya nini pale kijana? Badala ya kufunga mwenyewe anatoa pasi ya nini ile? Nafasi ilikuwa ni clear sana kwa Timos, lakini nahisi kama naye kidogo amepokea chochote kutoka kwa wazee, maana ile ilikuwa ni clear, sio sawa hii.
Vijana pale hawana nguvu wale. Wa mbele kule. Magoli mawili nimeona wanayasindikiza yanaishia njiani.
Ehe, vijana bado wanatafuta mpira pale. Haya, pasi nzuri kutoka kwa mzee, pasi nzuri kutoka kwa mzee huyu, mzee aliyekaa pande hii ase, pasi nzuri. Hey! Huu nini tena hii? Hii ni kainawa hii. Kusema wazee wanaongoza, wazee wanafanya vizuri. Haya,
Nyewe tutapangana wawili nani timu mbili
ehe. Haya sasa pale ni msuli kati ya kijana na mzee, ni msuli huo. Kijana akaweza kuumudu mpira akautoa.
Timu
Ni faulo ile. Okay. Ni faulo ambayo inapigwa kuelekea lango la vijana. Mpenzi mtazamaji, nipende kusema baada ya mechi hii, kipindi cha mapumziko, tutapata kuona mechi nyingine ambayo ya netball kati ya wamama na wasichana. Namna gani pale? Nipende kukwambia usinyanyuke katika televisheni yako, usipende kubonyeza remote, wala usipende kufanya chochote, wala usipende kupeleka mbele. Ni namna wazee wanavyoshambulia. Ni mechi ambayo inakuja ya vichekesho, ya kufurahisha, yenye raza, yenye kila kitu, ambayo ni kati ya wamama na mabinti ambao wana miaka kuanzia 18 Hadi 35. Tutapata kuwaona hao mabinti, japo katika mahojiano yetu sijapata kuonana na binti hata mmoja. Wameishia kujificha jificha, lakini nasikia sauti zao kwa mbali wakishangilia vijana wenzao, lakini vijana wanapoteana, vijana wananiaibisha. Haya wazee, naona ni vijana pale wanachukua mpira, wanaanza moja. Anashindwa kumudu mpira ule kijana, tunamuita kijana. Huyu dogo anayecheza hapa kati kiukweli ni mzuri, lakini amekosa assistance tunasema msaidizi. Haya, wazee wako katika lango lao wakiwa wanaanza vizuri kabisa, vijana wanatapatapa, wazee wanachukua mpira vizuri kwa kujiamini, lakini vijana hawaendi. Niweze kusema kwamba wazee ni kama wamepaki basi, anapiga kichuti anampa kipa yule. Nimesema yule kipa sio wa kumpigia vichuti. Kipa mwenye CV ya kafu sio wa kumpigia vichuti namna hiyo. Kipa anayejulikana yule kipa kacheza Al Ahly B kama mlikuwa mjui. Haya ni half time, kipindi cha mapumziko.
Kwema.
Nadhani umetazama mtanange vizuri, umeangalia vizuri kati ya wazee na vijana,
Nimewaona.
nani zaidi?
Ah, wazee wako vizuri.
Acha basi, kwa sababu wewe ni mzee, kwa hiyo unaona,
Wako vizuri. Lazima niwasapoti.
uone kama hujatenda haki,
Hapana. Wamecheza, yani tunasema si, kwanza si tu watu wa Mungu wote.
auone kama umechezewa nusu uwanja.
Hapana, hapana, hapana.
Ilikuwaje lile goli baada ya kufunga?
Yaani ni furaha sana.
Kwa hiyo unatamani matokeo yabaki hivyo hivyo.
Yatabaki vile vile na watapigwa. Bado mawili mbele.
Haya haya, bado unaambiwa bado mawili mbele. Hawa ni wazee wakiwa wanajimudu na kujifurahisha. Tumtafute kijana. Hawa ni wadada. Cha ajabu naambiwa walikuwa wamejificha kwenye majani, lakini sasa ndio eti wametokeza baada ya kusikia mechi yao inakaribia kuanza. Hebu tuwasogezee kamera kidogo tupate kuwahoji hata wawili watatu, tupate kuongea nao wadada wetu. Tazama, cha ajabu wanakimbia kamera dada. Ase, wanakimbia kamera. Mtongee na dada yao huyo, huyu ni kubwa la maadui, dada la wadada. Yaani mama bado hajai kuwa mama huyu. Huyu ni dada lenyewe. Yaani ukisikia dada la Kimanga ndo lenyewe hili.
Toa unyoshe.
Sasa huyu ndo kaamua kusimama kwenye kamera.
Sasa hapa kinachofuata sasa hivi, habari yangu salama.
Ehe dada, habari yako?
Kinachofuata sasa hivi ni mchezo wa wanawake. Wanawake wakubwa wa makamo na wanawake vijana.
Sema mama zako.
Mama zetu. Yes, mama zetu. Kwa hiyo watu wataona mambo mengi sana hapa. Mambo yatakuwa ni mengi. Sawa jamani?
Yaani hadi sasa hivi kwenye upande wa wanaume nyie mmeshafungwa, mnaongozwa goli moja.
Hatujafungwa. Kama umeangalia mpira wewe mwenyewe umeona ile goli la kupewa, na kwa sababu ni wazazi wetu tumeamua kuwaheshimu, sio tukapata laana, si unajua?
Wanajitetea. Tupate tena kuongea na mdada mwingine wakiwa hawataki kuongea na kamera jamani. Dada zangu vipi? Dada kwema? Mzima?
Mzima.
Umejipangaje kwa kwenye mtanange huu?
Vizuri tu.
Ni kabisa unaonekana utawamudu mama zako.
Kabisa na mudu.
Kabisa? Wewe sio chips yai.
Hapana, sio chips yai, mimi ugali dona.
Ugali dona. Mama zako wanasema wao ni ugali dona na wewe ni ugali dona.
Hapana. Sio ugali dona, kwanza umri wao umeenda tofauti na mimi.
Wao unaweza kuwamudu.
Kwa hiyo yago.
Wewe unajivunia umri wako.
Ni umri wangu ndio.
Kwa hiyo unaweza kupita kwenye miguu yao ukaenda kuwaangusha.
Ndio.
Tutegemee vitu kutoka kwa wadada wetu hawa, lakini nachoshangaa ni waajabu, wananikimbia, wanakimbia kamera, sijui kama wanajiamini. Tupate kuona kikao chao hapa. Dada, habari zenu jamani?
Salama kabisa.
Wewe
Salama. Salama.
wote ni wazima?
Wazima.
Wewe unacheza namba ngapi? Kwanza unacheza nini hadi sasa hivi?
Si mstari kati?
Mstari kati. Huo mchezo mimi nausikiaga tusije kuona. Wewe unacheza namba ngapi au unaga namba huo?
Zote nacheza.
Unaweza kuamudu wa mama zako?
Na mudu vizuri tu.
Unavyomuona pale kuna mama wa kuweza kukutisha pale?
Hamna.
Hamna.
Hamna hata mmoja.
Kwa hiyo huu mchezo wewe umeuchezea wapi yani?
Tangia utotoni tunacheza.
Tangu utotoni. Na wewe unacheza namba ngapi?
Mimi nacheza zote.
Zote. Kwa hiyo ndo hizo nguo unaingia nazo.
Ah, nguo hizi eh.
Mbona hujabadilika hadi sasa hivi? Au ndo tayari uko vizuri?
Ndo niko hivi hivi.
Ndo hivyo hivyo.
Ndo hivi hivi ndo nilivyo.
Haya, yangu macho niwatakie kila laheri. Na Mungu apate kuwabariki. Tupate kushuhudia mtanange ambao unategemewa kuanza muda huu. Ila bila kuficha nipate kuongea na wazee ambao hadi sasa wameweza kuongoza goli moja. Wazee wako vizuri. Wazee wako vizuri. Nipate kuongea na kijana na mzee hapa mmoja. Oya, amenikimbia naye. Nipate kuongea na mwenyekiti mzee mwenyewe. Ehe, striker magician. Hatari sana. Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amina, habari ya uzima?
Nzuri sana, tunamshukuru Mungu.
Karibu.
Naona mnaongoza goli moja.
Ndiyo, tuko vizuri. Vijana watasubiri sana na tunarudi kipindi cha pili kwenda
Nini
siri ni kwamba tuna nguvu ya kutosha. Hatutaki kukimbizana vijana. Mpira wa kutumia
unavyoona kwa kutazama nguvu gani ambao nyie mmewazidi?
ni papara. Ujana mwingi, papara nyingi, hajatulia. Kwa sisi tunaacha wanacheza, sisi tunatulia kutafuta goli.
Amuone kama mnatumia nguvu kuwazidi wao.
Hapana, hatutumii, wao wanatumia nguvu ndio maana wanaishia njiani, sisi tuna score.
Vijana wana nguvu, wazee wanatumia akili. Kwa tutapata kuona kipindi cha pili vijana watarudi na chochote ama wazee wataongeza kitu. Asante.
Asante sana.
Niko katika upande ambao naweza nikapigwa mawe. Yaani niko katika upande ambao wana hasira na machungu. Yaani wana hasira na machungu mpaka sasa hivi wamepata buyu. Yaani cha ajabu ni vijana wadogo ambao naambiwa umri wao ni miaka 25, 30 hapa kushuka chini. Cha ajabu wameniangusha. Vijana wanateleza kwenye nyasi. Nipate kuongea na kijana mmoja ambaye alikuwa ndani hapa. Anipe tatizo ni nini? Kijana mwenyekiti. Huyu hapa.
Chukue PR mwingine huyu hapa. Yeye ndio alikuwa namba 11.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina sana. Wewe ndio ulikuwa namba 11.
Ndio, ndio.
Au nini shida? Mbona alikuwa unaanguka mwenyewe?
Hapana, hakuna shida yoyote. Isipokuwa ni unaona uwanja nyasi ni kubwa na viatu havikuwa vizuri, vinateleza.
Sababu ya kwanza ni viatu, sababu ya pili ni uwanja, lakini uwanja huo huo wenzao wameutumia wameweza kupata matokeo. Okay, hiyo ni sababu pia tunaweza tukachukua katika kisoka. Tatizo nini vijana mpaka mmeweza kutanguliwa goli moja?
Ni mpira. Mpira ndivyo ulivyo. Inaweza ikatokea tukacheza vizuri lakini wakatuwin katika makosa ambayo tulifanya wakaweza kupata goli. Na kama ukiangalia goli lao lilikuwa ni goli la offside. Mabeki wetu waliona mwenzetu kaotea, wakasimama, akaenda akafunga goli. All in all, lakini ni goli ndio limekuwa goli. Kwa hiyo tuna dakika 45 zingine za kujiuliza ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Tunaamini hizi dakika 45 zinazokuja sasa hivi tunashinda 3-1.
Hata mimi naamini vijana wanaweza kufanya kitu, maana mimi mwenyewe ni kijana, sipendi kuona vijana wananiangusha.
Amen.
Tupende kumalizia na kitu kimoja. Mna amuoni kama mawasiliano kati ya wachezaji wenyewe kwa wenyewe mawasiliano ni mabovu?
Mawasiliano sio mabovu. Mawasiliano ni mazuri na mapungufu yamejitokeza tu kidogo kipindi cha kwanza, lakini tunayafanyia kazi. Kipindi cha pili tumeshazungumza, tukirudi uwanjani nafikiri baada ya dakika 90 utakuja kuzungumza na nitakwambia kile ambacho tumekifanyia kazi ndicho tunachoenda kukionyesha uwanjani.
Nikutakie safari njema ya ushindi.
Asante.
Aji wa Kimanga TV, ikiwa sasa ni kipindi cha pili kinaenda kuanza ndani ya dakika 5 ambazo zimebakia mpaka sasa. Ikiwa vijana watahamia upande wa goli langu la upande wa kushoto na wazee watakuwa katika goli langu la upande wa kulia na vijana watakuwa upande wa kushoto, ama tuseme kwamba vijana watakuwa upande wa chini na wazee watakuwa upande huu wa juu. Tutegemee matokeo kuyaona yakibadilika katika kipindi hiki cha pili, kwa according to maneno ya vijana ambao wameweza kuniambia kwamba wana uwezo wa kubadilisha matokeo, na wazee wakisema kwamba tuna uwezo wa kukandamiza zaidi. Kwa hiyo tutegemee chochote kinaweza kukatokea kuanzia sasa. Kwa hiyo nakukaribisha sana, usipate kuondoka katika TV yako. Kaa kwa kutulia, kaa kwa kusubiria, vuta pumzi, chukua kinywaji, gonga glass.
na wenyewe wakiwa wameshafanya sabu nyingine. Haya sasa tutegemee nini kinachoenda kutokea katika kipindi hiki cha pili? Je, matokeo yatabadilika ama matokeo yatabaki vile vile? Nini pale kinaendelea? Sijapata kuelewa. Naona refa kasimamisha mpira. Kuna nini pale kimetokea? Ni wazee wamezidi inavyoonekana, ama kuna kitu hakiko sawa.
Yaani mmefungwa na mtema.
Haya, je, huyu aliyegusa mpira ni msharika huyu? Ehe, 1-1 pale, ikiwa imeenda vizuri mpaka sasa, matokeo ni 1-0, ikiwa wazee wanaongoza goli 1 na vijana wakiwa bila. Haya, kijana anakwenda, kijana anakwenda, anajaribu vizuri pale, lakini imetulizwa vizuri na kijana mzuri. Ni umeshikwa, kaunawa huo, ameunawa kijana, ameunawa, anawapandisha mbele. Wazee wamepanda mbele vizuri kabisa. Haya, ehe, ehe. Haya, wazee wakiwa wamechukua mpira vizuri kabisa. Namna gani, pasi nzuri, lakini kwa golikipa huyu asem na feli. Golikipa mwenye CV ya kafu.
Mbona golikipa yuko vizuri?
Namna gani pale, he? Kijana anajituma vizuri kabisa. Kijana anajituma. Oh, sante. Hii ni beki kitasa namba 4, iko vizuri. Mpira unarushwa kuelekea katika lango la vijana la wazee. Mpira unarushwa kuelekea katika lango la wazee. Mpira unarushwa kuelekea katika lango la wazee. Haya sasa tutegemee kitu. Namna gani hiyo? Namna gani hiyo? Haya, hiyo ni off goal kick.
Wakashangilia watu wasema Ivani kule. Wewe Paulo, mbona wewe huendi kucheza?
Goal kick. Haya, namna gani hiyo? Huyu jamaa aliyeingia sasa hivi ni mtu. Vijana wameingiza mtu. Namna gani ile? Vijana wameingiza mtu.
Mama Mohomi yuko wapi? Mimi naenda kushangilia kule hapa mtazini.
Haya, wazee wako katika lango la vijana pale, ni kona.
Na kule ni wapi hamasa?
Sio kona ile. Hey! Mzee mmoja pale kapigishwa. Yutankaa chini. Hii inaitwa yutankaa chini. Haya, vijana wanapanda kwa kasi. Vijana wanapanda kwa kasi. Vijana wanapanda kwa kasi. Hey, hey! Kuna vitu vipo. Hey! Ah! Namna gani hayo magoli? Hiyo mipira kwa golikipa huyu wasee ni kama mnampa chakula. Haya sasa miguu inagongana pale, namna gani? Hey, sante. Ehe, ehe, pasi nzuri. Hey, mzee kapigwa pushi, kakaa pembeni.
Hey! Hey, aya.
Wanashangilia wapi?
Hey, mimi ni ripota.
Wewe. Mwandishi wa habari tushasemaje?
Wamehongwa. Unashangilia upande wa vijana. Tupe kazi hiyo uone
Kote kote.
Mimi ni ripota.
kazi yetu.
Namna gani ile? Pasi nzuri ile. Pasi nzuri. Pasi nzuri ile. Aya ile. Anakwenda kijana, anajaribu. Oho! Anajaribu. Mama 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 mama, namna gani ile beki anakaba mpaka mtu. Refa anasema nini pale? Refa anasema nini pale? Refa anasema nini pale? Refa anasema nini pale?
Wanafungika wenyewe vijana.
Haya.
Kama kusukuma mnasukuma kwani
Ile ni hatari faulo. Ile ni faulo ambayo ni hatari sana, ambayo inapigwa kuelekea katika lango la wazee.
Tayari kuwashangilia, fungeni.
Haieleweki sasa.
Michezo yetu ikoje?
Haya, tuangalie kuna nini kinatokea. Tuangalie nini kinatokea.
Shangilia, wafungeni hao, hamna kitu.
Tuangalie nini kinatokea. Je, atapiga vizuri? Tuangalie nini kinatokea. Ni faulo kuelekea katika lango. Bado kidogo, yani ni chupu chupu. Kwenye kazi kuna kazi na kazi imepata mfanyakazi. Yani ilikuwa ni chupu chupu, nyavu za wazee zipate kutikisika.
Refa yuko wapi?
Yani ilikuwa kidogo sana.
Mimi sipendi hizi mambo hizi.
Anasemaje?
Yule pale Kabulu
Ehe. Haya, wazee wakiwa wanajipanga vizuri namna gani hiyo? Wazee wanajipanga vizuri. Pasi nzuri. Pasi nzuri, kijana anarudisha kwa kipa namna gani? Wanaanza moja. Safi kabisa. Ehe. We.
Tumesema watu wa kanisani, sasa kanisani yule wa kanisani. Yule wa kanisani.
Ehe.
Yule wa
Geuka huko kocha vijana analalamika huko. Ndugu namna gani chakula hiyo?
Umemwonga refa. Tutatubu Jumapili.
Kocha wa vijana ana makasiriko. Kocha wa vijana ana makasiriko.
Tutatubu Jumapili, kocha kahongwa.
Kocha wa vijana ana makasiriko.
Kwa kunena na kwa Jumapili.
Haya, vijana wamewaka moto. Vijana wamewaka moto. Haya sasa, wazee wanatafutana. Faulo hiyo.
Haitakiwi kijana akawa ni mtangazaji, maana anawabeba vijana wenzie. Kwani nani ameenda kuanguka mwanzo hapo? Maana mmehongwa, tutatubu kwa kunena na kwa kutenda. Mwanzo alienda kuanguka nani kati ya huyo mzee na kijana?
Alianza kuanguka mzee, aliangushwa mzee.
Aliangushwa mzee.
Ile ni faulo kuelekea katika lango la vijana. Ile ni faulo inayoelekea katika lango la vijana. Tuangalie pale na kwenda. Faulo ina namna gani? Namna gani pale? Namna gani vijana wanapoteana? Namna gani? Siamini macho yangu. Namna gani?
Yaani mpaka mseme.
Namna gani? Wazee wakiwa wanafanya maajabu. Wazee wakiwa wanaongoza kwa goli la pili, nyundo ya pili takatifu. Namna gani hiyo?
Hamna, hata kama
Siamini macho yangu.
Vijana wametepweta, vijana wamepoteana, vijana esena kwa mara nyingine. Ehe, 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 ehe,
Hata kama mmetufunga chenga twawala.
ehe.
Chipsi na kuku. Kuku hana albino. Leo tunawapa leo. Haya haya, sema mama Mwandumbia, sema sasa.
Hadi sasa matokeo ni 2-1, 2-0.
Chenga zinatengeneza vitumbua.
Hadi sasa ni 2-0, ikiwa wazee wako mbele kwa goli 2
Hata kama mmetufunga chenga twawala. Ndio hivyo, habari ndio hiyo.
na vijana wakiwa wameandika buyu. Haya, vijana wanacheza mpira mwingi lakini hawana ehe, ehe, oho. Namna gani? Ni offside ile.
Saidi gani mtangazaji?
Ile ni offside.
Wewe atazidisha ameotea pale.
Alikuwa amejenga kibanda.
Tutatubu kwa kutenda na kunena. Tutatubu kwa kutenda na kwa kunena. Kwanza hiyo timu ya wazee sijaona wazee zaidi ya Mjema. Kuna mamluki.
Namna gani ile pande imeenda vizuri. Ehe, ehe, ehe. Wanaingiliana jamani, ehe. Hey. Hii namba 9 ni hatari. Hey. Ha! Ni hatari.
Sasa
Hey.
Hamna kitu.
Mama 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 leo. Haya sasa anaanza moja kwa kipa. Kijana mzee anaanza moja kwa kipa.
na hasira kweli alafu.
Haya, mpira unarushwa kuelekea upande wa wazee.
Oya oya wazee.
Haya sasa vijana wamepoteana. Vijana wamepoteana. Mpira mwingi miguuni lakini magoli wanayo wengine. Haya, namna gani wanaingiliana vijana wenyewe kwa wenyewe, mawasiliano ni mabovu. Kijana mdogo sawa, namna gani? Oh, anaye kwa mipira hii,
Anacheza kweli.
kwa mipira hii, kwa huyu kipa ni kama unampa chakula.
Kamo katikati.
Haya sasa kijana anafanya jambo. Yaani kwa mipira hii vijana, kwa huyu kipa ni kama mnampa pipi, ni kama mnamletea kijiko kwenye mdomo.
Tuone.
Haya,
Makaptula naye yuko nyuma. Makaptula anacheza vizuri sana.
hadi sasa ni dakika ya 64 ikiwa goli ni 2-0, wazee wakiwa kifua mbele kwa ushindi wa goli 2, ikiwa bado dakika za kutosha tu. Haya, kijana kapita vizuri. Kijana namna gani ile? Kijana alikuwa anafanya tukio lakini kipa kakataa. Yaani dogo mzuri huyu. Yaani kwa mara ya kwanza naweza nikasema ndio mpira wa kwanza kipa kukaa chini huyu. Yaani ndio mpira wa kwanza kipa kukaa chini ndani ya dakika zote hizo.
Wewe bado dakika ingia uwanjani.
Bado dakika kama 13.
Dakika ngapi uishe? Dakika ngapi?
Na wanga. Na wanga.
Uishe sasa. Na sisi tuingie tucheze.
Haya, Kijana anajitafuta, kijana anajitafuta, kijana anajitafuta, kijana anajitafuta, kijana anajitafuta. We, amepiga kichuti. Uwanjani jamani, uwanjani, uwanjani. Tafuta goli, tafuta goli. Tafuta goli. Tafuta goli.
Mpira umeshaisha bana.
Vijana wanajitafuta. Vijana wanajitafuta. Vijana wanajitafuta. Haya sasa.
Saizi wanashambulia. Wamekasirika.
Dakika ngapi?
Bado dakika ngapi? Bado dakika ngapi refa?
Haya, mpira umerushwa.
Baba atoke na kombe.
Amerusha kama anarusha madogoli. Kwa hiyo sasa amenyang'anywa, anarusha mzee.
Wewe mpira umeisha.
Wapikaliki chini. Dakika ngapi? Eliudi katususa.
Substitution inafanyika. Substitution inafanyika katika upande wa wazee. Akitoka striker namba 9, mkali mkali wao mzee. Safi kabisa. Safi kabisa. Mpira unaendelea.
Mpira umeisha.
Kuna mchezaji anaingia pale. Nipende kusema mpenzi mtazamaji wa Kimanga TV, hadi sasa matokeo ni 2-0, ikiwa wazee wapo kifua mbele kwa magoli 2 na vijana wakiwa wanatafutana kwa bila. Haya sasa, ikiwa sabu zimefanyika pande zote mbili, sabu moja kwa wazee, sabu moja kwa vijana, mpira unaendelea. Haya sasa, kijana sante, pasi nzuri sana. Kijana wanatafuta kurudisha goli, hata angalau moja wajulikane walikuwa uwanjani. Sante, ehe. Vijana wana vitu vitu, lakini kwenye matokeo ni hamna kitu. Hii ni chenga hatari mpaka anatoa nje.
Kwani mpira haujaisha? Mpira haujaisha dakika jamani. Bado dakika ngapi? Si anaenda kule kusubiri mpira.
Bado dakika ngapi? Tucheze mbali.
Usiende mbali maana zetu tukuangie wangie mgongoni. Tufagie fagie.
Tupepepepe. Nyuma ndio pako.
Nimenyamaza. Ehe. Vijana haya sasa. Vijana kuna nini? Ni goli la tatu. Goli. Hama sijaona vizuri mimi. Ni goli la tatu. Yaani sipati kuamini nachokiona. Vijana wakiwa wanatafutana.
Sisi ni
Ni goli la tatu. Siwezi kusema hawa ni wazee. Yaani hawa ni vijana waliokomaa.
Wamejifunga wenyewe.
Siwezi kusema hawa ni wazee. Hawa ni vijana waliokomaa. Wazee wakiwa wanaongoza kwa goli 3-0.
Hata tukifungwa moja wapata kufutia machozi. Hamna hata moja kufungwa hapa.
Namna gani hiyo? Vijana wana mpira mwingi lakini hawana madhara.
Hamna kufunga hapa.
Ikiwa beki za wazee ziko vizuri. Haya sasa. Namna gani hiyo? Naam. Haya. Mpira mzuri huyo. Kijana huyo anapanda, anakokota kijiji.
Kijana anakokota kijiji, kijana anakokota kijiji, kijana anakokota kijiji. Namna gani wewe? Ah! Da! Namna gani? Wameshindwa. Wameshindwa. Haya. Ehe, ehe. Kuna kitu kinafanyika pale. Oho! Namna gani hiyo? Haya. Haya, msuli wa mzee huo.
Faulu.
Haya. Namna gani hiyo? Yule ni msuli bila shaka. Yule ni msuli. Cha ajabu nachoshangaa, mzee wa miaka 40 hajashikwa na msuli.
50 yule.
Kijana wa miaka 22 anabilingika chini msuli. Jinsi gani vijana wanavyoniangusha.
Waliofagia
Ulaji wa chips yai ni hatari kwa afya yako.
Sasa we Bupe. Sasa Bupe umekaa unashangilia nini? Tushangilie huko.
Haya,
Pendo.
faulo ikielekezwa upande wa wazee.
We refa, mpira umeisha bwana, tuwekea usiku.
Umeshaisha ndio.
Hadi sasa ni dakika 89,
89 90.
ikiwa matokeo ni 3-0.
Hata nini, hata ile wameshinda.
Kwanza namna hiyo.
Mnaimba ule.
Haya, kijana anapanda vizuri, chenga nzuri, lakini imekataliwa na mabeki wazuri, mabeki wazuri wazee. Haya, mabeki wazuri wanakaba vilivyo hawa mabeki, aisee, ni ukuta wa Yeriko. Haya sasa, namna gani hiyo? Huo ni ukuta wa Yeriko, wameshindwa kuuvunja.
Peleka huko.
Ukuta wa Yeriko umeshindwa kuvunjika, hatimaye ni bila bila. Faulo ikielekea upande wa wazee.
We mpira umeisha wewe, sichezeshe sana wazee. Wanakunywa chai kwa kutumia asali, sio sukari.
Faulo inapigwa pale namna hiyo, namna hiyo, ehe, namna hiyo, nam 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 nam. Aha, oho, bado hajatoka huo. Ni pasi ile pigwa na dumbukizwa kati, inakuwa chakula kwa golikipa.
Piga goli mpaka mwisho bwana. We kipa we. Piga watatu. Piga shua.
Haya, mzee anaipandisha mbele kabisa, bonge la pasi, lakini anayepigiwa hayupo. Haya, huyu ni kipa mwingine, naona amefanya substitution. Huyu ni kipa mwingine ambaye hajafungwa goli hata moja, kwa hiyo naweza nikasema ni bila bila, aliyefungwa katoka. Haya, hadi sasa ni matokeo ni 3-0, ikiwa kijana anapanda vizuri kwa ushujaa. Haya, pasi nzuri kabisa pale, ila pigwa nje. Hey, hatari, imekuwa pasi butu,
We.
pasi imekuwa butu,
Afadhali kwa kuusindikiza.
goal kick.
Mpira umeisha.
Safi.
Haya, Haya, wazee wakiwa wanapandisha zidi mashambulizi kuelekea kwa vijana, yani wanazidi kuwapelekea moto, yani pumzi ya moto vijana wameiona, wanapelekewa moto. Haya sasa, hatari hatari, bado mashambulizi, vijana wanapandisha, wazee wazee, haya wazee waliokomaa, mama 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 mama, ni goli la nne. Hey! Kipa ameenda kudaka samaki. Asei, ni hatari hii, ni aibu,
Mchungaji alisema lakini
hii ni aibu.
Hii ni aibu. Hii ni aibu. Sijui sura zetu tutaweka wapi. Hii ni aibu. Ha! Yaani hapo ukisikia vijana wanapungua kanisani ndo sasa. Aibu hii. Umiliki wa mpira vijana wameongoza kwa kipindi hiki cha pili. Lakini haya, msuli mzito. Sante, ule ni msuli wa kibaba huo. Huo ni msuli wa mla dona na msuli wa mla chips yai. Haya. Ehe. Mama mama mama. Haya. Ehe, pasi lakini imekataliwa. Kuna beki. Hii beki ni hatari. Ha!
Wewe refa wewe. Mpira umeisha.
Kinachonishangaza wazee wanaongoza 4 lakini wanaomba mpira uishe.
Kuna mgonjwa tayari.
Bado moja, wazee wafunge tano. Bado matano.
Si ndio tutapiga ti.
He. Kipindi cha kwanza goli 1, kipindi cha pili goli 3.
Katika Mchaga.
Huyu mtoto wa mama nani?
Mama na. Naambia msile chips ya vijana mnione niwanunulie urojo.
Ila hapa ingebidi sasa mechi ijayo, mpenzi mtazamaji, kila mtu aje na cheti cha NIDA, aje na kitambulisho cha NIDA. Sio sawa hii. Kuna wazee ambao wako hapa hawa na miaka 32 hawa.
Yule
Ehe.
Hata huku wamekimbia huku
Haya, mpira unarushwa kuelekea lango la wazee, lakini urushaji wake amerusha kama madogoli.
Werika. Wasichana
Wasichana wako wapi?
Swale kule.
Wametukimbia.
Wale kule.
Wametukimbia.
Wale kule.
Wasichana mnatuogopa.
Haya. Wazee wanaongoza goli 4, vijana wakifuatiwa na 0. Haya. Ehe. Kijana machachari huyu anapanda mpira vizuri. Haya, haya, haya. Ehe. Ehe, ehe, hamna mtu pale. Hamna mtu upande wa pili. Haya. Vijana wanapanda golini lakini hawana finishing. Finishing yao mbovu.
Kwenye michezo lala ndani.
Wefa.
Maliza mpira wewe.
Saa 12 kamili. Mbona malizi hiyo?
Wewe.
Haya. Haya, kijana anapanda machachari huyu. Huyu kaingia sasa hivi. Mama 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 mama. Hey, wewe mzee kitasa. Mabeki ni hatari hawa. Wanatafuta hey. Na mpira umekwisha. Wazee wakiwa na goli 4, wawili watatu.
Tumemaliza.
Habari yako mzee?
Nzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona uko kwenye furaha
sana tu kwa sababu vijana wameongea maneno mengi mengi mengi. Unajua vijana wanasema ngoma ya watoto haikeshi. Ndio kilichotokea leo.
Mmewafundisha adabu.
Tumewafundisha adabu na wakajipange, wakija tena tutawaambia jambo lingine. Sababu sisi anavyokuja mtu ndivyo tutakavyomtibu. Kijana malaria dozi ni 4, dozi 3, hivyo. Staili utakayokuja nayo ndio tutakayokujibu nayo.
Siri ya ushindi wenu ni nini?
Ni kujituma.
Mazoezi hamna.
Alafu wazee hatuna mambo mengi. Si umeona mpira? Moja moja. Moja moja goli. Moja moja goli. Ndio tulichokifanya sisi. Wao vijana wataka mbwembwe, wawapiga wazee chenga na nini, ndio kilichotokea. Adhabu yao ndio hiyo.
Hongera sana.
Sana, sana.
Sana.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hili ni shangwe la wazee wetu kwa bila, wakiwa wamewafuata vijana, vijana wakiwa wanakimbia, vijana wanatafutana, vijana wamepoteana, vijana wameniaibisha, vijana wamejificha, yani vijana wote wamekaa kimya kama wamefumaniwa. Yani ni hatari hii, ni hatari na ni aibu. Goli 4 si mchezo tena kwa bila, yani umeonekana ujaja uwanjani. Hatari.
Kijana hongera, hongera kijana, hongera.
Hii ni heri na wapa hongera sana wazee.
Hongera kijana.
Ehe. Ehe. Hawa ni wazee hawa. Hawa ni wazee hawa. Hawa ni wazee hawa. Hawa ni wazee hawa. Hii ni shangwe hatari kwa golikipa. Niliwaambia golikipa mwenye CV ya CAF.
Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana, wewe na idara yako yote ya vijana tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kufikia siku ya leo tarehe 14. Michezo miwili imepigwa hapa, michezo ya rede. Nimeona wamama wakicheza rede, bila shaka nao watatuambia matokeo yakoje. Lakini pia kwa idara hiyo hiyo ya vijana tulishiriki kwenye upande wa football. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa kweli lengo kubwa ni physique, kuwa na miili bora na imara kwa ajili ya utumishi wetu tulionao. Haya ya magori si ni mangapi yalikuwa? Yanaweza yakabaki kuwa kumbukumbu nzuri tu, lakini kwa kweli lengo letu kubwa ni kutengeneza mahusiano kama ambavyo somo la leo tumesema. Sasa kwa kuwa michezo jamani ni maisha, michezo ni maisha, michezo ni mwendelezo. Vijana wanasema wanahitaji ku regame. Wanahitaji regame. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwepo kwa siku ambayo mtajiandaa vizuri, basi mtatualika. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa kweli tumetengeneza umoja, tumetengeneza mahusiano ya kudumu. Amen. Basi nasikia kuna mmoja ameumia miongoni mwa vijana, si ni yupi?
Chips mchungaji.
Ameshapona. Basi tumshukuru Mungu. Naomba tutulie tumshukuru Mungu. Mungu mtakatifu sana, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, kwa kweli tunakushukuru sana. Siku ya tarehe 14 ilitajwa kwa muda mrefu, na hasa tulipomaliza mwaka, lakini tukasema bado tuna nafasi ya kukutana tena na tena. Na leo kwa neema yako tumekutana kwenye michezo ya wanawake kwa upande wa rede, lakini kwa upande wa wanaume ni football. Tunakushukuru sana Mungu, umetujengea mahusiano mazuri na vijana wetu, umetujengea mahusiano vizuri na wazee ambao tuko nao pamoja. Hii sasa itupe spirit ya kuelekea kwenye ujenzi wa kanisa. Tukiamua kumbe tunaweza. Tumeamua katika michezo tumeweza, tupe nafasi ya kutumika tena katika maeneo mengine na hasa kipekee kwenye ujenzi wa kanisa letu. Tusaidie Bwana kuwa na umoja, mshikamano, upendo, tuvumiliane, tutiane moyo ili katika namna hiyo tuujenge mwili wa Kristo. Tumefikia mwisho kwa sherehe za leo, kwa maana michezo ya leo. Tupe basi siku ya kesho kuitumia vizuri kwa ajili ya kupambana na maisha. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen.